Yangu na umbu langu na mama yangu. Haya ni maneno ambayo yalitoka katika kinywa cha Yesu. Kwa namna nyingine unaweza kudhani kwamba alikuwa anawakana ndugu zake wa damu. Yesu kama Mungu mtu na binadamu alikuwa na ndugu zake ambao kwa namna moja au nyingine walimuhitaji yeye au walihitaji kumsikiliza Yesu. Lakini tunaona jinsi gani Yesu anatupa fundisho jingine hapa kwamba wale ambao wanamfuata Mwenyezi Mungu, wale ambao wanafuata maandiko matakatifu ndiyo ndugu zake Yesu, ndiyo ndugu zake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, ili tupate kuurithi ufalme wa mbinguni ambao tumepokea katika ubatizo wetu, ambao mwanzo wake tumepokea katika ubatizo wetu. Tunapaswa kuyafuata na kuyafanya mapenzi ya Baba yetu aliyeko mbinguni. Wakati mwingine ndugu zetu wa damu, marafiki zetu wanaweza kutupotosha hapa na pale, lakini ukisimama imara katika imani yako, imani yako ya Kanisa Katoliki, imani yako unayokiri kila wakati, basi utaendelea kuwa ndugu yake Mwenyezi Mungu, ndugu yake Yesu, na utaurithi ufalme wa mbinguni pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuita. Katika familia zetu wapo ndugu jamaa ambao wanatufanya sisi tusiweze kushiriki katika kufuata au kuurithi ufalme wa mbinguni. Wanatupotosha kwa matendo yao, kwa maneno yao. Letu sisi ni kusimama imara na kutambua kile ambacho tunakikiri. Pale ambapo unaona basi ndugu yako anakupotosha na kupeleka kinyume na matakwa yake Mwenyezi Mungu, hauna budi kumpinga na hata kuachana naye. Ndio fundisho ambalo tunalipata leo hii, kwa sababu wakati mwingine tunakutana na ndugu ambao wanatupotosha sisi na kutupeleka kwa yale mambo mabaya ambayo sisi wenyewe hatuhitaji kuyafanya. Katika jamii au katika familia unakuta ndugu wengine wanatualika kushiriki mambo ya ushirikina, nao wanatuongoza sisi kuyafanya hayo mambo na kutufanya sisi kuwa mbali naye Mwenyezi Mungu, kuwa mbali na kile ambacho tunakikiri katika imani yetu. Nimetumia mfano huo mmoja tu, lakini inawezekana kuna mambo mengine ambayo kwa namna moja au nyingine ndugu zetu wa damu wanatualika sisi kuyafanya. Hivyo basi hatuna budi kufuata mfano wa Yesu, kuwaambia kwamba mama yangu, ndugu zangu au watu wa umbu langu ni wale ambao wananisikiliza mimi au wanamsikiliza Mwenyezi Mungu na kuyafanya mapenzi yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema hiyo, atujalie ushupavu huo wa kusimama imara katika imani yetu na kutambua kwamba sisi tu wana wa Mungu kwa njia ya ubatizo, na tunaalikwa kuendelea basi kuwa wana wa Mungu kwa kuyatenda matendo mema, kwa kuwasaidia wale ambao kwa namna moja au nyingine ni wahitaji, kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Tumsifu Yesu Kristo.